Viongozi wa mkoa wa Katavi watoa shukrani zao za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuukumbuka mkoa wa Katavi kimaendeleo. Yamesemwa hayo leo tarehe 22 mwezi wa 12 2023 katika hafla fupi ya kukabidhi vyombo vya usafiri zikiwemo pikipiki 18 kwa maafisa mifugo na magari matatu kwa idara ya afya.
Kwa majina naitwa Zidieli Muhando, afisa mifugo wa mkoa wa Katavi. Awali yote nipende kuchukua nafasi hii kwa niaba ya wataalamu wa mifugo wa mkoa wa Katavi kuishukuru serikali yetu kwa namna ambavyo imetuwezesha katika utekelezaji wa majukumu yetu. Tumeona shughuli nyingi zikiendelea kutekelezwa, miradi mbalimbali ikitekelezwa katika sekta ya mifugo, hususan uboreshaji wa miundombinu yakiwemo malambo, majosho, ambapo katika mkoa wetu wa Katavi tumepata zaidi ya bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu. Lakini licha ya hiyo, nishukuru serikali kwa kuwezesha wataalamu kupata vitendea kazi kwa maana ya pikipiki pamoja na magari ambayo yatatuwezesha sisi kama wataalamu kuweza kuwafikia wananchi kwa ajili ya kuwapa huduma mbalimbali za kitaalamu ambazo zimekuwa zikihitajika mara kwa mara. Nichukue nafasi hii kuishukuru serikali na niahidi tu kwamba kwa niaba ya wataalamu wenzangu tutatumia utaalamu wetu vile inavyotakiwa ipasavyo, lakini pia tutawajibika kwa uweredi mkubwa zaidi ili kuweza kuwaletea maendeleo wananchi wetu na kupata matokeo ambayo serikali inatarajia wananchi waweze kuyapata. Nashukuru sana.
Naitwa Dr. Jonathan Budenu, ni mganga mkuu wa mkoa wa Katavi. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tukio hili ambalo limeenda kufanyika, na vile vile tunashukuru kwa mkuu wetu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa jitihada mbalimbali anazoenda kuendelea kuzifanya katika kuboresha sekta ya afya. Nashukuru kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano, tunaendelea kwamba iendelee kutuongezea vitendea kazi na sisi watendaji tutatumia ili kuhudumia wananchi kwa ufasaha zaidi.
Naye mgeni rasmi Mheshimiwa Onesmo Buswelu, mkuu wa wilaya Tanganyika, ambaye amemwakilisha mkuu wa mkoa wa Katavi, amesema:
Ndugu zangu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu wa Katavi ameelekeza kwamba vifaa hivi, magari haya, pikipiki hizi zitumike kikamilifu kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameelekeza. Maafisa ugani, wakulima wetu, kero yao kubwa ni kuchelewa kupata ushauri wa kitaalamu, na kwa sababu maeneo ni mapana, tumepewa vitendea kazi ambavyo tukitia mafuta tutawafikia wengi ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameelekeza vifaa hivi vinavyokabidhiwa leo, kila anayekabidhiwa akaanze kutumia mara moja, sio vya kwenda kupaki kwenye majengo tena ya halmashauri, sio vya kwenda kupaki kwenye jengo la mkoa ama kwenye ofisi zetu, ni kwenda kufanya kazi.